Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi. Mkurugenzi, mbele yako ni waandishi kutoka vyombo mbalimbali. Tumealika local radio pamoja na online TV. Hivyo tungeomba muweze kujitambulisha ili mkurugenzi aweze kuwafahamu, afu tuendelee moja kwa moja.
Tunawashukuru kwa mwitikio huu ambao tumewaita angalau tuweze kuwagawia mawili matatu kuhusiana na huduma ambazo tunazisimamia. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuja, naomba tuendelee na undugu na urafiki huu ili wote kwa pamoja tuweze kuwahudumia wananchi wetu vizuri. Sasa baada ya kusema hayo, nafikiri sasa mjiandae. Kwa majina, naitwa CPA Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mamlaka yetu ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya imepewa dhamana na serikali ya kuweza kuwahudumia wananchi wa jiji la Mbeya, lakini pia na wananchi wa mji wa Mbalizi kwa kuwapa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira ambayo ni huduma ambayo ni bora. Huduma bora lakini ambayo ni tosherevu na inayokidhi viwango vinavyotakiwa vya kihuduma unapoongelea masuala ya huduma za maji safi na usafi wa mazingira. Dhamana hii ambayo tumepewa na serikali, kama mnavyofahamu, ni dhamana ambayo ni nyeti kwa sababu inagusa maisha ya watu, inagusa uzima wa watu, inagusa ustaarabu wa watu, lakini pia inagusa maendeleo ya watu. Kama vile hiyo haitoshi, huduma hii pia inagusa siasa, lakini pia inagusa usalama wa nchi. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni mtambuka, ni huduma ambayo isipokuwepo kwa kweli maisha ya wananchi wetu na uchumi wao na usalama wao vinakuwa vimeingia katika hali ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia huduma hii tunajitahidi kwa kutumia vipawa tulivyopewa na Mwenyezi Mungu, lakini weledi ambao pia tumeupata na stadi mbalimbali tulizonazo ili kuhakikisha kwamba dhamana hii tunaitendea haki na wananchi wetu wanapata huduma ambayo inastahili. Sasa katika kuliwezesha hilo na kuhakikisha kwamba huduma hizo zinatolewa kwa viwango ambavyo vinakubalika, sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tunatembea ndani ya mipango yetu. Waswahili wanasema usipopanga vizuri unakuwa unapanga kuanguka, si ndio? Ukienda bila kuwa na mipango, hujui ulipo, hujui unakotakiwa kwenda, hujui utajuaje kwamba umefika huko unakotakiwa kwenda, huwezi kwenda kwa uhakika. Kwa hiyo sisi ili kuhakikisha kwamba hii dhamana tunaitendea haki, tunayo mipango ya aina tatu. Tunao mpango mkakati wa mamlaka ambao unaanza mwaka 2020 na unaenda mpaka mwaka 2025. Lakini ndani ya mpango mkakati ili tuweze kutekeleza huo mpango mpana na mrefu, tunao mpango wa biashara, business plan. Mpango huo unaanza mwaka 2022 mpaka mwaka 2025 na ni mpango wa miaka mitatu. Lakini ndani ya hiyo huo mpango wa miaka mitatu, kila mwaka tunakuwa na mpango wa kila mwaka ambao kwa kifupi au kwa kawaida unajulikana kama bajeti ya mwaka. Sasa kupitia mipango hiyo mitatu tunayo malengo ya kufanya ambayo yanalenga kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba huduma za maji safi na usafi wa mazingira zinazidi kuimarika na tunazidi kuzipatia kipaumbele ili mwisho wa safari tunapofika mwaka 2025 wananchi wetu na wakazi wetu wa jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi waweze kuhakikisha kwamba wanapata huduma ambazo ni bora. Sasa nikiachana na hii mipango yote mitatu, nitaongelea mpango mmoja mkuu ambao ni mpango kiongozi, mpango wa biashara ambao unaanza mwaka kama nilivyosema 2022 na ni wa miaka mitatu, unaisha 2025. Kupitia katika mpango huu wa biashara tunayo malengo ambayo tunayatamani tuyafikie inapofika mwaka 2025. Na malengo kama tunavyofahamu, malengo manake ni nini? Malengo ni hali njema ambayo mtu anaitamani aweze kuifikia katika kipindi kijacho. Sasa ndani ya mpango huu wa biashara tunayo malengo yafuatayo. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba katika eneo letu la kazi tunadhibiti maambukizi ya ukimwi. Kama tunavyojua, ugonjwa wa ukimwi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tumekuwa nayo takriban sasa hivi miaka 33. Na wote tunafahamu athari za ugonjwa huu, jinsi unavyoathiri nguvu kazi ya taifa, lakini pia unavyoathiri uchumi wa wananchi. Kwa hiyo kama lengo mtambuka, tumeona tulitangulize hili kwa sababu bila kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi mahali pa kazi, nguvu kazi ya watendaji wetu inaweza ikaathirika kwa kiwango kikubwa na hatimaye yale malengo makubwa tulionayo yasiweze kufikiwa. Lakini lengo la pili tulilonalo ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi katika shughuli zetu za kuwahudumia wananchi. Wote tunatambua athari za rushwa, athari za ufisadi, athari za kukosa maadili kwa watumishi, na tunajua kwamba bila kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati ya kudhibiti maadili yasiyofaa, hata nia yetu njema ya kuwatumikia wananchi na kuwapatia huduma bora haiwezi ikafikiwa. Lakini lengo lingine tulionalo katika mpango wetu wa biashara ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wananchi wanaopata huduma ya maji. Usipoongeza idadi ya wananchi wanaopata huduma ya maji, maanake huduma yako inakuwa haijawafikia wananchi inavyotakiwa. Lakini lengo lingine tulionalo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uwezo wetu wa kukusanya maduhuli. Wote mnafahamu, unaweza ukawa na mipango mizuri sana, lakini usipokuwa na uwezo wa kifedha wa kuweza kuitekeleza mipango hiyo, itabaki ni historia, itabaki ni ndoto. Kwa hiyo tunalo lengo la kuhakikisha kwamba tunaboresha uwezo wetu wa kukusanya mapato ya ndani ili mwisho wa safari tuweze kujenga uwezo wa kifedha wa taasisi yetu, uwezo ambao utaongeza huduma kwa wananchi. Lakini tunalo lengo lingine ambalo hili nimeliweka liwe la mwisho kwa sababu ni lengo mama. Sisi tuna dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wetu. Kwa hiyo moja ya lengo mama tulionalo katika mpango wetu wa biashara ni kuhakikisha kwamba tunaboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, lakini pia tunaboresha upatikanaji wa huduma ya usafi wa mazingira. Sasa katika lengo hili kuu ambayo naweza kusema ndio dhamana tulionayo, tunazo shabaha. Unapokuwa na lengo lazima uwe na mkakati wa kufikia hilo lengo, lakini pia lazima uwe na shabaha Zinazopimika ambazo zitakuashiria kwamba lengo lako limefikiwa. Sasa katika upande wa kuboresha huduma ya maji safi na salama, tumejiwekea shabaha zifuatazo. Kwanza, wote tunafahamu kwamba usipokuwa na maji huwezi ukaongelea huduma ya maji. Usipokuwa na maji ambayo ni tosherevu, usipokuwa na uwezo wa kuzalisha maji ambayo ni tosherevu, huwezi kuongelea huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo sisi tumejiwekea shabaha ndani ya mpango wetu na lengo letu hilo kuhakikisha kwamba inapofika mwaka 2025 tunaongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji kutoka lita milioni 66.5 tunazozalisha sasa hivi hadi kufikia uwezo wa kuzalisha lita milioni 189. Wananchi wetu sasa hivi wanaoishi katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi milioni 90 kwa siku. Lakini uwezo wetu wa kuzalisha sasa hivi ni lita milioni 66.5. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama vile tunazalisha asilimia 74 ya mahitaji ya maji ya wananchi. Kwa hiyo bado tuko nyuma. Na ndio maana tumejiwekea sasa lengo mahususi, lakini strategia na shabaha ya kuhakikisha kwamba sasa tunatakiwa kubadilika ili tuweze kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji, tutoke kwenye lita milioni 66.5 za sasa twende lita milioni 189 inapofika mwaka 2025. Sasa unaweza ukaona kwamba mahitaji ni lita milioni 90 kwa sasa, lakini sisi tunalenga kwenda kuongeza uzalishaji wa maji mpaka tufikie lita milioni 189. Sasa tunafanya hivyo kwa sababu tunapokuwa tunaongelea huduma ya maji hatuiangalii sasa hivi, tunaiangalia miaka 20 ijayo. Kama nilivyosema, huduma hii ni huduma ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya watu. Kwa hiyo unapokuwa unaweka mipango yako kwenye huduma kama hii, huduma muhimu inayogusa maisha ya watu kwa kiwango hicho, ni lazima uiangalie kwa kipindi kirefu, kwamba vizazi vya sasa viweze kuhudumiwa vizuri, lakini hata na vizazi vinavyokuja ndani ya miaka 20 na vyenyewe viweze kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo tumelenga kwenda huko kwenye kuzalisha lita milioni 189. Lakini pia haitoshi kuzalisha maji kwa na maji mengi. Hayo maji lazima yawafikie wananchi. Kwa hiyo sisi tumeweka shabaha kwenye hilo lengo la kuboresha huduma kwamba kila mwaka tuweze kupanua miundombinu ya kupeleka maji hayo kwa wananchi kwa kiwango cha kilomita 100 kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tumejiwekea huo mkakati kwamba tupanue miundombinu ya kupeleka maji kwa wananchi kwa kilomita 100. Kilomita 100 sio kazi ndogo, ni urefu mkubwa. Na tuna imani kwamba tukifanya hivyo kila mwaka, maanake inapofika 2025 tutakuwa tumepanua takriban kilomita 300. Sasa kilomita 300 karibu unaweza kutoka hapa mpaka Iringa, si ndio? Unaweza mpaka Iringa. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukifanya hivyo sasa maji yatakuwa yamewafikia wananchi kwa zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 mpaka 100. Na nyinyi mnatambua kwamba tunayo malengo ya kitaifa, lakini pia malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba inapofika mwaka 2025 wananchi waweze kupata huduma ya maji kwa asilimia 95. Sasa wanapataje maji kwa asilimia 95? Ni kuhakikisha kwamba tumewafikia ile coverage ya mabomba imeweza kuwafikia kwa zaidi ya asilimia 95. Lakini lingine ambalo tunalilenga, ambayo ni shabaha yetu pia, Katika swala zima la kuboresha huduma ni kuhakikisha kwamba haya maji tunayoyatoa kwa wananchi yanakuwa ni maji ambayo ni safi na ni salama. Unaweza ukazalisha maji mengi na ukayafikisha kwa wananchi, lakini hayo maji kama sio safi na salama, maanake unakuwa unawapelekea wananchi sumu, si ndio? Unaenda kuhatarisha afya zao na mambo yanayoendana na hayo. Kwa hiyo tumejiwekea hiyo shabaha kwamba maji yetu yatakayokuwa yanawafikia wananchi na hata sasa yanayowafikia wananchi yawe ni maji ambayo yanakidhi ubora na yanakidhi viwango ambavyo vinatakiwa kwa mujibu wa viwango vya kitaifa tulivyonavyo na hata viwango vya kimataifa. Lakini lingine tunaojaribu kuliangalia katika mustakabali wa kuboresha huduma ya maji, tunaangalia pia uwezo wetu wa kuweza kuyahifadhi hayo maji. Maji unaweza ukayazalisha, lakini tukumbuke kwamba haya maji yanazalishwa na mitambo. Kuna mitambo ya kusukuma, lakini pia hata uzalishaji wake, jinsi tunavyoyasafisha, jinsi tunavyoyatibu, yote tunatumia mitambo. Sasa mitambo sio malaika, wakati mwingine inaharibika. Mabomba sio malaika, wakati mwingine yanapasuka. Sasa yakipasuka au mitambo ikaharibika, manake huduma inaathirika. Sasa kitu ambacho kinaweza kikasaidia kukushen, yani kupunguza yale makali ya wananchi kutopata maji endapo mitambo inaharibika, ni kuhakikisha kwamba unakuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi maji. Kwa hiyo sisi tumelenga sasa kwamba tunapofika mwaka 2025 tuwe na uwezo wa kuhifadhi 40% ya mahitaji ya maji kwa wananchi kwa siku. Na ukiwa na huo uwezo wa kuhifadhi maji hayo, kwa maana kwamba sasa una matenki ya kutosha ya kuhifadhi angalau 40% ya maji ambayo yanahitajika kwa wananchi, maanake hata mitambo ikiharibika au mabomba yakapasuka, wananchi wanaweza wakaendelea kupata huduma ya maji kwa takribani saa 10 mpaka 12. Lengo lingine au shabaha nyingine tulionayo ni kuhakikisha kwamba hii huduma tunaipeleka kwa wananchi kwa saa 24. Unaweza kuwa na maji mengi, unaweza kuwa na mabomba mengi yamewafikia wananchi, unaweza kuwa na maji safi na salama, lakini maji yasiwe yanatoka bombani kwa saa 24. Kwa hiyo sisi tunalenga shabaha yetu kuhakikisha kwamba tunapoongelea huduma ya maji safi na salama ambayo ni bora, kwamba wananchi wetu inapofika 2025 ndani ya saa 24, kama hakuna uharibifu wa mitambo, kama hakuna bomba lililopasuka, mwananchi akifungua bomba kwenye nyumba yake ayakute maji ndani ya masaa 24, masaa yote. Sasa hizo ndo shabaha tulizonazo, na kimsingi ndo viashiria tunaposema kwamba tunaenda kutoa huduma ambayo ni bora kwa wananchi, huduma ya maji safi na salama, tunamaanisha hayo, na hivyo ndo tunasema ndo vitakuwa viashiria vyetu. Je, tuna maji ya kutosha? Ndiyo. Je, maji yamefikia wananchi kwa zaidi ya 95%? Ndiyo. Je, hayo maji ni salama, safi na salama? Ndiyo. Je, yanapatikana kwa saa 24? Ndiyo. Huko ndiko tunakolenga kwenda. Lakini kwa upande sasa wa usafi wa mazingira, mpaka 30%. Lengo letu inapofika mwaka 2025 mtandao huo umepanuka hadi kuwafikia wananchi kwa 35%.
Lakini tunataka pia sio mtandao wafikie tu wananchi, na wananchi waweze kujiunga kwenye huo mtandao na kuutumia ili waweze kuboresha mazingira yao, lakini pia tuweze kuboresha mazingira ya miji yetu na hatimaye tuweze kuhakikisha kwamba tunaboresha afya za wananchi wetu. Tunafanya hivyo tukitambua kwamba asilimia zaidi ya 80 ya maji safi huwa yanabadilika kuwa maji taka. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea kuboresha huduma ya maji safi na salama, ni lazima tuangalie pia upande mwingine kwamba hayo maji safi na salama yanaenda kutumiwa na mwanadamu kwenye kufua, kwenye kuoga, kwenye kusafisha vyombo, kwenye kufanya nini. Mwisho wa safari asilimia 80, zaidi ya 80 ya maji safi kitaalamu tunasema yanabadilika na kuwa maji taka. Kwa hiyo lazima pia tuangalie upande huo. Kwa hiyo ndani ya huu mpango wetu wa biashara, kama nilivyosema, tunalenga kupanua mtandao wetu wa maji taka uweze kufikia asilimia 35, lakini pia tuhamasishe matumizi ya mtandao angalau kwa asilimia 100. Lakini vile vile upande huo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunanunua magari matatu ya kunyonya maji taka. Kama tunavyoona ni asilimia 30 na tunatamani kwenda 35 ya mji wetu uweze kuwa na mtandao wa maji taka. Maanake nini? Zaidi ya asilimia 65 ya wananchi wetu watakuwa wamo ndani ya mtandao wa maji taka. Sasa tunawahudumia namna gani? Ndio maana kwenye mpango huu wa biashara tumeweka tununue magari matatu ya kuweza kunyonya maji taka kwa wale wananchi ambao bado hawajajiunga kwenye mtandao. Lakini pia tunayo mabwawa ya kutibu maji taka kule Karobe, nafikiri wengine mlishawahi kufika. Sasa yale mabwawa kwa jinsi mji wetu na mji wetu wa Mbalizi ulivyokaa, tumeona kwamba tunahitaji kupata maeneo mengine ya kuweza kujenga mabwawa ya maji taka. Kwa hiyo katika mpango wetu tumejiwekea mkakati na kimsingi tumeshaanza wa kupata maeneo mapya yatakayohudumia eneo la mji wa Mbalizi, lakini pia na kuhudumia ule upande wa Uyole. Kwa hiyo hayo ndo malengo ambayo tumejiwekea ili kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma zetu za maji safi na usafi wa mazingira. Sasa tunapolenga kwenda huko, tunatambua kwamba yote hayo tunayoyasema na yote tuliyoyalenga hayawezi yakafanyika kama hatuna rasilimali ambayo na yenyewe ni rasilimali ambayo, rasilimali watu ambayo ni bora, ambayo ina weledi, ambayo ina stadi za kutosha. Kwa hiyo kama lengo mtambuka, pia tumelenga kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali watu ambayo ina weledi wa kutosha kwa maana ya maarifa, lakini pia inazo stadi ambazo zinataka na kuweza kufikia huko tunakotaka kwenda. Lakini lingine ambayo limefichika ndani ya yote haya, unaweza ukawa unafanya au umelenga kufanya hayo niliyoyasema na ukawa umefikia kuyafanya, lakini ukawa hujayafanya kwa kuzingatia tija. Kwa Kiingereza wanaita efficiency. Kwa hiyo tunalenga pia, tunapolenga kuyafanya haya na kwenda huko, twende kwa tija. Na ndiyo maana katika mpango wetu pia tumesema tujidhatiti sana katika swala la kutumia mifumo ya kitehama ili kuhakikisha kwamba sasa hii mifumo yetu lakini na michakato yetu inafanywa kwa tija. Kwa hiyo ndani ya mpango wetu pia tumeweka lengo la kuhakikisha kwamba tunaongeza matumizi ya tehama kwenye mifumo yetu ili inapofika mwaka 2025 shughuli zetu zote ziwe zinaongozwa na TEHAMA ili kuhakikisha kwamba huduma kwa wananchi inatolewa kwa tija, lakini pia kwa gharama nafuu. Sasa hayo ndo jinsi tulivyojipanga. Nikasema myajue haya, mjue kwamba taasisi yenu haijasimama. Taasisi yenu ina mambo na mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba inaboresha huduma ya maji safi na salama, lakini pia na huduma ya usafi wa mazingira kwa wananchi. Sasa Timbaya, tunaenda tukiwa tunapita kwenye njia ambayo tumeisha itambua na tuna uhakika nayo kwamba tukiitembea kwa kushirikiana na ninyi kama wadau, tuna uhakika inapofika mwaka 2025 mambo yetu ya kihuduma katika jiji la Mbeya lakini na mji wa Mbalizi yatakuwa yamekaa vizuri. Sasa nirudi kwenye swala zima la kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji kama sehemu ya kujihakikishia kwamba huduma zetu zinaenda kuimarishwa. Nimetoka kuongea kwamba moja ya shabaha yetu ya kuboresha huduma ya maji safi na salama ni kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji. Na nimetoka kusema kwamba uwezo wetu wa kuzalisha maji kwa sasa ni lita milioni 66.5. Lakini nikasema kwamba tunalenga inapofika 2025 tuongeze uwezo wetu wa kuzalisha maji hadi kufikia lita milioni 189. Sasa tunafikaje huko? Tunayo miradi ambayo inaendelea sasa hivi ambayo inalenga kutuongezea uwezo wa kuzalisha maji ili tuweze kufikia hiyo shabaha ambayo nimeisema. Sasa hivi tumekamilisha mradi wa maji wa Shongo Mbalizi. Nafikiri wengi wenu mlishiriki hata kwenye uzinduzi wake ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais, ambao huo mradi una uwezo wa kuzalisha lita milioni 8 mpaka 10 kwa siku. Tumeukamilisha. Huo mradi unahudumia eneo la mji wetu wa Mbalizi, na kimsingi kutokana na mradi huu wananchi wetu wa Mbalizi sasa hivi huduma yao ya maji ni bora zaidi hata kuliko huku juu mjini, na coverage kwa maana ya mabomba yamefikia ule mji kwa zaidi ya 95%. Lakini sasa hivi tunaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji kutoka mto Ilunga. Mradi huu na wenyewe umeshaanza kuzalisha maji ninavyoongea, na unazalisha lita milioni 12 kwa siku na huduma katika eneo la Iwambi, lakini pia sehemu ya maji yake yanaelekea pia katika mji wa Mbalizi. Sasa hivi huu mradi uko na wenyewe karibu kwenye 85%, lakini umeshaanza kutoa huduma. Sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa mtambo wa kusafisha na kutibu maji ambao tuna imani na wenyewe itakapofika kwenye mwezi Julai mwaka huu, huo mtambo na wenyewe utakuwa umekamilika. Tumekamilisha mradi wa maji wa Mwashali ambao na wenyewe umetuboreshea huduma sana, hususan katika kata ya Ilemi ambao na wenyewe unazalisha takriban lita milioni 1 kwa siku. Tumekamilisha mradi wa maji wa Nzove Isese ambao na wenyewe umeboresha huduma ya maji katika eneo la Isese, kata ya Isese ya sasa ile Isese ya chini. Mradi huu unazalisha takriban lita milioni 4 kwa siku. Tumekamilisha ujenzi wa mradi wa maji wa Nzove Yela. Huu ni mradi ambao tulitekeleza chini ya programu ya kudhibiti ugonjwa wa homa ya mapafu, yaani uviko 19. Na kwenye hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ubunifu wake wa kuweza kuelekeza zile pesa ambazo tulizipata kupitia programu ya Uviko kuzielekeza kwenye utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa sababu magonjwa yale kama tunavyokumbuka na tunavyotambua yalikuwa yanasambaa kupitia kwenye swala zima la usafi, na hususani usafi wa miili yetu ikiwemo na kunawa. Sasa huwezi kunawa mikono kama hauna maji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo na kuweka kipaumbele kwamba zile pesa sehemu yake iweze kutumika katika kutekeleza miradi ya maji. Mradi huo na wenyewe unazalisha lita milioni 4 kwa siku na umesaidia wananchi wengi hususani wa eneo la Iyela, lakini pia na tunasema old forest, forest ya zamani. Sasa hivi pia tumekamilisha maboresho ya mradi mwingine ambao tunaoita Nzove 2, lakini unaleta maji pia kuboresha ule mradi wa Nzove Isese. Kuna kipindi huko tulikotoka mvua zilipokuwa zinanyesha tunasimamisha uzalishaji katika mradi wetu uliokuwa unahudumia Isese, kwa sababu maji yale yalikuwa yanachafuka kutokana na maji ya mvua yale kuingia kwenye chanzo chetu. Sasa hivi tumetekeleza pale mradi ambao umeondoa hilo tatizo. Kwa hiyo hata mvua zinyeshe namna gani, wananchi wetu wa Isese wanaendelea kupata huduma. Lakini pia tumekamilisha ujenzi wa mradi wa Ntangano ambao umeleta afueni sana katika eneo letu la huduma la Uyole. Huo mradi unazalisha lita milioni 1 kwa siku. Na mwaka jana kwa wale ambao walikuwepo ulizinduliwa na Mwenge wa Uhuru. Sasa kama vile hii haitoshi, mwaka huu ambao tunaendelea nao tumeanza kutekeleza mradi mpya wa Itagano, kisha takriban lita milioni 2 mpaka milioni 3 za maji kwa siku. Na mradi huu unaenda kuleta afueni sana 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 katika kata za Ilemi, lakini pia maeneo ya Iganzo, Igodima, lakini pia utaboresha kwa namna moja au nyingine pia huduma ya maji katika eneo la Mwanza. Huu mradi unagharimu takriban shilingi bilioni 5.2 na ni mradi muhimu kwa sababu lile eneo, kwa mfano maeneo ya Igodima kule Isanga hata na Ilemi, ni maeneo ambayo bado yana changamoto kubwa sana ya maji. Kwa hiyo tuna imani kwamba huu mradi na wenyewe ukikamilika utatuletea afueni sana na kuboresha huduma katika maeneo niliyoyataja. Lakini pia mwaka huu tunaenda kuanza kutekeleza mradi wa maji wa Halinji. Huu mradi tunatarajia na wenyewe ukikamilika utazalisha takriban lita milioni 1 kwa siku na utaenda kuboresha upatikanaji wa maji katika eneo la Nsalaga. Mwaka huu vile vile tunaenda kutekeleza mradi wa maji wa Mto Simba. Mradi huu na wenyewe utazalisha lita milioni 1 kwa siku na utaleta na kuboresha huduma ya maji katika maeneo ya Itua, Ijombe na maeneo ya kuja hata mpaka huku eneo la Mwakibete. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo tunaendelea nayo, ni miradi midogo midogo, lakini tunaweza tukasema ni miradi ambayo italeta matokeo ya haraka ili kuweza kunusuru na kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma katika eneo letu la huduma. Tunapoendelea na hayo, tuna miradi fulani fulani ambayo ilikuwa chini ya wenzetu wa RUWASA ambayo na yenyewe tunaendelea kuichukua na kuiboresha ili iweze kufanana na mjini, Lakini iweze kutoa huduma ambayo ni bora zaidi. Tumechukua mradi wa Itua, sasa hivi tumeshachukua mradi wa Mwansekwa kule, lakini pia baada ya hapo tunaenda kuchukua mradi mwingine huko kule juu Iziwa. Lengo la kuchukua miradi hii ni malengo mawili tu. La kwanza, sisi kwa uanzishwaji wetu kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, eneo letu la huduma ni jiji la Mbeya. Kwa hiyo halmashauri yote ya jiji la Mbeya ni eneo letu la huduma. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba eneo letu kwenye mambo yanayohusiana na maji yanakuwa yote chini ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba tunawajibika kwa wananchi ambao wapo katika eneo letu la huduma. Lakini tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha huduma ya maji. Miradi hii kwa mfano ilikuwa chini ya usimamizi wa jumuiya za watumia maji, na sehemu nyingine hizo jumuiya zilishafutwa wala hazikuwepo. Kwa hiyo ni watu fulani, makundi fulani wamejiweka tu wanajifanya wanasimamia mradi kinyume na utaratibu. Lakini wote tunatambua likitokea jambo baya linalohusiana na mambo ya maji hapa mjini, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ndio inayowajibika na hilo. Kwa hiyo tukasema miradi hii tuitoe kwenye mikono ambayo sio salama, ije kwenye mikono ya taasisi ambayo inawajibika na huduma, ili tuendelee kuiboresha, lakini pia tuendelee kusimamia huduma yenyewe. Sasa kama hayo hayatoshi, mradi mkubwa wa kimkakati ambao sasa unalenga kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji kwa kiwango kikubwa sana. Mradi huo ni mradi wa Mto Kiwira ambao nafikiri mmeusikia, na wakati tunasaini mkataba wake nafikiri wengi wenu pia mlikuwepo. Mradi huo umesanifiwa na umebuniwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ili kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa changamoto ya uhaba wa maji katika jiji letu la Mbeya na mji wa Mbalizi. Lakini tunaondoa hiyo changamoto kwa miaka 20 ijayo. Maanake tunaangalia kizazi cha sasa na vizazi vinavyokuja ndani ya miaka 20 ijayo. Mahitaji ya maji kwa mwaka 2045 ambayo ndio hiyo miaka 20 ijayo, tunatarajia yatakuwa yamepanda kutoka lita milioni 90 za sasa mpaka takriban lita milioni 180 kwa siku. Na hii inatokana kwa sababu kama tunavyojua watu wetu wanazidi kuzaliana, idadi ya watu inazidi kuongezeka, lakini pia na shughuli za kiuchumi tunazozitarajia na zenyewe tunategemea kwamba zitakuwa zimepanuka sana. Mji wa Mbeya au tuseme jiji la Mbeya ni jiji mama katika ukanda wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi za kiuchumi, za kiuwekezaji ambazo zinaendelea kuja katika jiji letu la Mbeya na mji wa Mbalizi. Kwa hiyo tumejaribu kuyaangalia hayo na tukaona kwamba mwaka 2045 uhitaji wa maji utakuwa ni mkubwa sana. Na ndio maana tumesanifu sasa mradi huu mkubwa ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji ya kutosha, sisi tusiwe kikwazo cha maendeleo ya watu na uchumi wa watu wa jiji la Mbeya, lakini pia na mji wa Mbalizi. Mradi huu unatarajia kuzalisha lita milioni 117 kwa siku. Kwa hiyo ni mradi mkubwa kwa sababu kwa peke yake unaweza hata ukakidhi mahitaji ya maji ya sasa kwa jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi ambao nimesema ni lita milioni 90 kwa siku. Mradi huu unatarajia kugharimu shilingi bilioni 117, na hizo ni kwa ajili ya mkandarasi mjenzi, lakini pia tukiweka na gharama za mhandisi mshauri ambazo ni takriban bilioni 2.2, kwa ujumla wake unaona kwamba mradi huu unaenda kugharimu pesa za serikali takriban shilingi bilioni 119.2. Hizi pesa ni pesa nyingi kwa sababu pia na mradi wenyewe ni mkubwa. Kwa hiyo na kwa hatua hii pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kukubali kutoa pesa za kutekeleza mradi huu kwa ajili ya wananchi na wakazi wa jiji la Mbeya, mji wetu wa Mbalizi, lakini na baadhi ya vijiji ambako mradi huu utakuwa unapitia. Tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu Daktari Tulia Ackson Mwansasu ambaye na yeye ameweka jitihada kubwa sana katika kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka. Tunawashukuru pia wadau wote ambao wameweka jitihada zao ikiwemo na ofisi ya mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya ili kuhakikisha kwamba mradi huu unatoka kwenye sasa kwenye makabati kule ulipokuwa umefungiwa tangia mwaka 2002 na sasa hivi tunaona kwamba unaanza kutekelezeka kwa vitendo. Mradi huu unaenda kujengwa na kampuni ya Kichina lakini iliyosajiliwa hapa kwetu Tanzania ambayo inaitwa China Railway Engineering Construction Company Limited ambayo inatokea Dar es Salaam. Na tunavyoongea mpaka sasa hivi mkandarasi ameisha fika katika eneo la mradi na sisi tumeisha mkabidhi eneo la mradi na kimsingi ameshaanza kazi za kutekeleza mradi huu. Mradi huu unajengwa kwa njia inayoitwa kusanifu na kujenga, design and build. Kwa hiyo mkandarasi anafanya kazi zote mbili, anasanifu kwa kina mradi alafu anajenga. Lengo lake ni nini? Ni kuhakikisha kwamba zile zote, yani mambo yote ambayo yanahusiana na mradi yanakuwa mikononi mwa mkandarasi. Kwa hiyo hawezi kuja na kisingizio kwamba mlinipatia usanifu nyinyi wenyewe nikajenga, kwa hiyo mradi usipofanya kazi anarudi kulaumu wale waliofanya usanifu kwamba mimi sihusiki, aliyefanya usanifu ndiye alikosea hapa na pale, ndio maana mradi haufanyi kazi vizuri. Kwa hiyo tumeamua kumpatia kazi zote, asanifu mwenyewe alafu ajenge mwenyewe, ili ikitokea mradi ambacho hatutegemei haujaenda vizuri, basi mambo yote, vihatarishi vyote hivyo aweze kuvibeba yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunavyoongea, kama nilivyosema, ameshafika site, ameanza na kazi za ujenzi wa kempu, na tunatarajia tutakuwa na kempu tatu. Moja itajengwa kule kwenye chanzo katika mto Kiwira kule tutakapoenda kujenga banio la maji, lakini kempu nyingine inajengwa hapa New Forest. New Forest pale tunalo eneo letu karibu eka 3. Kwa wale wanaopafahamu pale New Forest karibu na shule ya Forest Sekondari tunalo tenki kubwa pale la lita milioni 3. Sasa eneo hilo tunao eneo kubwa la eka 3 ambayo tumempatia mkandarasi ajenge pia kambi pale kama eneo la kutunzia vifaa, lakini pia sehemu ya ofisi zake. Lakini kambi ya tatu anatarajia kuijenga katika eneo la VETA. VETA pale tuna kiwanja chetu pia cha mamlaka, na pale anaenda kujenga kambi ya kudumu au majengo ya kudumu kwa ajili ya ofisi za mhandisi mshauri. Huu mradi ni mkubwa, kwa hiyo Tumeona baada ya sisi kusimamia moja kwa moja, tutafute kampuni ya kihandisi ya kishauri ambayo yenyewe itafanya kazi kwa niaba yetu ili kuweza kumsimamia mkandarasi. Kwa hiyo huyo mhandisi mshauri na yeye atakuwa na ofisi yake, na ofisi hizo zitakuwa ni ofisi za kudumu, majengo ya kudumu ambayo yanaenda kujengwa katika eneo la VETA. Tunatarajia kwamba baada ya mradi kukamilika, hizo ofisi ambazo ni za kudumu sasa zitakabidhiwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi Mazingira Mbeya na zitatumika kama ofisi za kanda. Kama mnavyoona, hiyo ofisi yetu na yenyewe bado inazidi kuwa finyu, lakini na eneo letu ni finyu. Kwa hiyo tunatarajia zile ofisi sasa zitatumika kwa ajili ya ofisi za kanda. Sasa katika mradi huu wa Kiwira kuna matokeo ambayo tunatakiwa tuyaone ili tuweze kusema kwamba mradi wetu huu umejengwa na umekamilika. Kupitia mradi huu mkandarasi anaenda kujenga banio la maji, yaani intake, ya kuweza kuchukua maji lita milioni 125 kwa siku. Na hiyo inaenda kujengwa kule kwenye mto Kiwira, nafikiri wengi wetu tunaufahamu. Na jambo lingine ambalo anaenda kujenga ni kwamba maji yale sasa yakishadakwa kwenye mto ni lazima yasafirishwe kuja huku mjini. Kwa hiyo anaenda kulaza, kuchimba na kulaza bomba kuu la kusafirisha maji kwa umbali wa kilomita 26.3, na bomba hili ni kubwa kwa sababu lina kipenyo cha mita 1.4. Kipenyo nafikiri tunakifahamu kipenyo. Kipenyo kwa nani? Kipenyo. Sio mzunguko. Yaani hii kwa hiyo ni bomba kubwa ambalo watu wafupi wafupi kama mimi unaweza ukapita ukiwa unatembea. Ukawa unatembea. Kwa hiyo ataraza hilo bomba kwa kilomita 26.3 kutoka kwenye dakio la maji kule mtoni kuja eneo la Sistira. Eneo la Sistira nafikiri tunalifahamu, liko juu ya Musti kule. Pale sasa tunaenda kujenga miundombinu ya kuyapokea hayo maji. Miundombinu wa kwanza utakaojengwa pale ni miundombinu wa kusafisha na kutibu yale maji. Kule yanapotoka mtoni yanakuwa bado ni machafu, lakini pia yanakuwa bado hayajatibiwa. Kwa hiyo sio maji safi na salama. Kwa hiyo pale itajengwa miundombinu ya kuyasafisha lakini pia na kuyatibu. Jambo lingine litakalojengwa pale ni tenki kubwa lenye uwezo wa kuchukua maji lita milioni 5. Na tenki hilo ni mahususi kwa ajili ya kuyachukua sasa yale maji ambayo yameishasafishwa na kutibiwa, maji safi na salama kwa ajili sasa ya kujiandaa kuyapeleka kwa wananchi. Maji yakitoka kwenye hilo tenki kubwa la lita milioni 5 yatasafirishwa kwa umbali wa kilomita 11 kutoka kwenye hilo tenki la Sistira kuja kwenye tenki lingine jipya litakayoenda kujengwa katika eneo la New Forest. Kwa hiyo mkandarasi anayo kazi nyingine ya kuchimba na kulaza hilo bomba, na lenyewe ni kubwa, linaanza na lenyewe na bomba la mita 1.4, alafu litaenda linapungua kadri linavyoelekea kwenye tenki la New Forest. Lakini halitapungua sana kwa sababu mpaka linaingia kwenye tenki litakuwa na kipenyo cha mita 1.2. Kwa hiyo na yenyewe yatakuja ni maji yatakuwa ni mengi. Yakifika pale New Forest yataingizwa kwenye hilo tenki jipya la lita milioni 5. Lakini ikumbukwe pia pale New Forest nimesema tunalo tenki lingine ambalo lipo sasa hivi lina ukubwa wa lita milioni 3. Kwa hiyo maji yataweza kuingia kwenye matenki hayo mawili, na kwa ujumla wake tutakuwa manake tuna lita milioni 8 pale New Forest. Sasa yale maji lita milioni 8, kazi itakayofuata sasa Ni kuhakikisha kwamba tunayaingiza kwenye miundombinu ambayo tunayo sasa hivi. Na maji haya yakishaingia, maana yake tutakuwa tayari tunaweza kuzalisha hizo lita milioni 117 kwa siku, na hizo zitakuwa zimeshawafikia wananchi kupitia kwenye mabomba tulionayo sasa hivi na mtandao tulionao, na wananchi wataanza kupata maji ya kutosha, maji safi na salama, lakini maji ambayo yatakuwa yanapatikana kwa saa 24, lakini maji ambayo yatakuwa yamefikia wananchi kwa zaidi ya asilimia 95. Sasa hizo ndo kazi ambazo zinaenda kufanywa kupitia mradi wetu wa Kiwira, na mradi huu unaenda kutekelezwa kwa miaka miwili, na hivyo tunatarajia itakapofika tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 12 jioni mradi wetu utakuwa umekamilika na wananchi wataanza kupata huduma ambayo ni stahiki. Hayo awamu ya sita, ili kuhakikisha kwamba wananchi wa jiji letu la Mbeya na mji wa Mbalizi, lakini pia na vijiji ambavyo viko kando kando na mji wetu huu vinaendelea na vitakuwa na huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza, na hatimaye malengo ya serikali yetu lakini pia chama chetu cha Mapinduzi hatimaye na yenyewe yanatimilika inapofika 2025. Naomba niwashukuru tena kwa kuja, ambayo na imani pia nimeongea kwa utaratibu ili kuhakikisha kwamba haya mambo yanawaingia vizuri, ili na ninyi mnapoenda huko muweze kuyapeleka inavyopaswa. Sasa mambo haya yote mazuri kama nilivyowahi kusema huko nyuma hayawezi yakafanyika bila kuwa na fedha. Bila kuwa na fedha. Tunaongea mabilioni hayo, lakini mabilioni tunayoyaongea tuna na kuyatamka ni fedha zinatakiwa. Sasa tunayo miradi ambayo inatekelezwa kupitia ufadhili wa serikali kuu kama mradi huu mkubwa wa Kiwira, lakini pia na mradi wa Irunga ambao unatekelezwa kwa bilioni kama 4.8. Hiyo ni ruzuku ambayo tunatarajia kuipata kutoka serikali kuu. Lakini tunayo miradi mingine kama nilivyosema, mradi wa Itagano, mradi wa Simba, mradi wa Harinji, miradi yote niliyoitaja ya Ntangano, yote hayo yanatekelezwa kupitia katika fedha zetu za ndani. Lakini hata kupanua mitandao nilikosema kupanua kilomita 100 kwa mwaka, yote hayo yanategemea fedha zetu za ndani. Sasa ili kuhakikisha kwamba mambo mazuri haya tunayafikia, ni lazima tuwe na uwezo wa kifedha. Na ndiyo maana baada ya kuandaa mpango wetu wa biashara wa mwaka 22 mpaka 2025, huo mpango wetu tuliuwasilisha kwenye mamlaka inayodhibiti huduma za maji, lakini pia inadhibiti na mambo yanayohusiana na nishati. Taasisi hiyo nafikiri tunaifahamu na inajulikana kama EWURA, tunaifahamu, na ndio utaratibu kwamba unapotaka kufanya mipango yako, hiyo mipango yako kisha iandae ipelekwe kule ili na wenyewe waipitie waone kama kweli inaenda kuleta matokeo yanayotegemewa kwa wananchi. Sasa wasilisho letu la mpango wa biashara liliambatana na ombi la kufanya marekebisho ya bei za huduma za maji na usafi wa mazingira katika jiji letu la Mbeya na mji wa Mbalizi. Sasa wasilisho hilo vile vile la mabadiliko ya bei lilipitiwa na wenzetu wa EWURA, na kama mchakato unavyotaka, wenzetu wa EWURA baada ya kupata kibali cha wizara yetu ya maji Kwamba sasa mchakato huo uangaliwe na ombi letu liangaliwe. Walifanya kitu ambacho kinaitwa taftishi, na baadhi yenu nafikiri mlishiriki katika huo mkutano wa taftishi ambao tuliufanya katika ukumbi wa Mkapa, na sisi tulitoa hoja ya kwa nini tunafikiri bei za huduma zibadilike, na hoja tulizozitoa kimsingi zilikuwa mbili. Hoja ya kwanza ilikuwa ni haja ya kuweza kupata pesa za kutekeleza mpango wetu wa biashara. Haya mazuri haya niliyoyataja kwenye mpango wa biashara yanahitaji pesa. Sasa pesa tunazipata wapi? Tunazipata kutoka kwenye bili hizi tunazozipeleka kwa wananchi, na wananchi wakachangia kidogo kidogo, hatimaye tukaweza kupata uwezo wa kutekeleza haya mambo mazuri. Wanasema mambo mazuri ni nini? Yana gharama, si ndio? Huwezi ukategemea huduma ya maji safi na usafi wa mazingira iliyowafikia wananchi kwa 100%, maji ambayo ni safi na salama, maji yanayopatikana kwa saa 24. Uwezo wako ni mkubwa, unaweza kuwapatia wananchi wa kizazi cha leo maji na kizazi kinachokuja, halafu usiongelee swala la uwezo wa kifedha wa kuyatekeleza haya. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza. Tuna mpango mzuri, lakini tuweze kuutekeleza tunahitaji bei zetu za huduma zibadilike ili tuweze kujenga uwezo wa kifedha wa kuyatekeleza haya tuliyosema kwenye mpango. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni uhalisia wa kiuchumi katika nchi yetu, lakini pia na duniani. Mara ya mwisho huduma zetu za maji kubadilika nafikiri ishapita zaidi ya miaka 6. Na nyie wanahabari mnatambua mambo yaliyoikumba dunia hapa katikati, ikiwemo huu ugonjwa wa uviko 19, ikiwemo vita hivi vya Urusi na Ukraini, kwamba maombi yetu tuliyopeleka yameweza sasa kufika mwisho na kutolewa maamuzi ya kisheria kwamba bei zetu sasa ziweze kubadilika kwa kiwango fulani ili kuweza kutuongezea uwezo wetu wa kifedha wa kuwahudumia wananchi. Sasa bei zenyewe tumetoa, naweza kuwagawia. Tumewatolea nakala za mabadiliko ya bei hizo ili na nyinyi muweze sasa taratibu kuwa sehemu yetu ya kuweza kuhabarisha jamii juu ya mabadiliko ya bei hizo ambazo zinaenda kuanza kutumika kuanzia bili za mwezi huu zinazokuja. Na niwatoe wasiwasi wananchi, na ndio maana mambo haya ya huduma ya maji safi na usafi wa mazingira yana mdhibiti, na nia ya serikali sio kufanya biashara ya huduma ya maji kwa wananchi. Serikali sera yake ni kuhakikisha kwamba mamlaka zetu hizi zinawezeshwa kifedha na zinaweza kutoa huduma ambayo ni bora kwa wananchi kwa kuzingatia na hali ya uchumi ya wananchi wanaopata huduma. Naona mmeanza sasa kusoma. Nasema ya serikali yetu maji ni huduma, na kwa sababu maji ni huduma, sisi hatulengi kutoa bei ambazo zinalenga kutengeneza faida. Sisi tunaomba bei zile ambazo angalau tutaweza kujenga uwezo wetu wa kifedha wa kuweza kutoa huduma, na huduma ambayo ni nzuri kwa wananchi, lakini pia kwa bei ambayo ni himilivu. Ndiyo maana ukiangalia mabadiliko ya bei, mtaangalia baadaye, yameongezeka kidogo sana, ukizingatia na ongezeko la bei za vitu kwenye soko tulilonalo, yameongezeka kidogo sana. Sehemu nyingine shilingi 20 kwa lita 1000, shilingi 20, shilingi 15, mtaziona.
Unaona? Lakini lengo ni nini? Ni kwamba watu wote hii huduma tunahitaji. Mwananchi anahitaji huduma na iwe ni nzuri. Mwananchi asipopata huduma nzuri analalamika, si ndio? Na sisi watoa huduma ili tuweze kutoa hiyo huduma nzuri tunatakiwa tuwe na uwezo mzuri wa kifedha. Kwa hiyo mabadiliko ndo hayo ya bei. Tuombe mkishapitia mkazielewa na tunaweza tukafafanua kama mtu atakuwa pia na swali. Tuwaombe muweze kujulisha jamii yetu tunayohudumia kwamba kuna mabadiliko ya bei za huduma ambazo zinaenda kuanza mwezi huu. Lakini yote kama ninavyosema, nia ni njema. Hakuna jambo zuri ambalo utalipata bila kuwa na gharama. Na niwaeleze kitaalamu kwamba bei zetu za kuzalisha huduma, cubic mita moja ya maji kwenye miradi hii ya kwetu inayotumia umeme, inayotumia dawa za kusafisha na kutibu maji, kitaalamu nasema cubic mita moja, unit moja inazalishwa kwa shilingi takriban 4,000 mpaka 5,000. 4,000 mpaka 5,000 kuizalisha na iweze kumfikia mwananchi pale alipo. Lakini ukiangalia wastani wa bei zetu hata hizi ambazo zimepitishwa bado ziko kwenye 1,000 na kitu. Sio kama mnanielewa? Ni 1,000 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ile sera ya serikali yetu bado iko pale pale. Ni bei ambazo ni himilivu, ni bei ambazo mtu akijua thamani ya maji baada ataona kwamba ni bei ndogo sana. Kwa sababu shilingi hata ukisema 1400 kwa cubic mita moja ambayo ni lita 1000 ambayo ni ndoo 50 za lita 20 unainunua kwa 1400, bado ni bei ambayo ni himilivu, bei ambayo mtu akijua thamani ya maji ataiona kwamba ni kubwa na atakuwa tayari kuigharamia ili huduma iweze kutolewa vizuri. Ikikumbukwa kwamba bila kuwepo maji afya za wananchi zinaathirika, na afya ikiathirika mwananchi huyo anaingia kwenye gharama tena kubwa, kwa sababu inasemekana zaidi ya 80% ya magonjwa haya tuseme ya kawaida haya yanasababishwa na maji machafu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba tukiwekeza kwenye kupata maji safi na salama, tunakuwa tumepunguza gharama kubwa sana, gharama za matibabu, gharama za muda wa kuhangaika kutafuta maji, gharama za kupoteza nguvu kazi. Kwa hiyo faida ya kuwekeza kwenye maji ni faida kubwa kubwa sana, na faida hii unaweza ukaiona katika kipindi ambacho hakuna maji. Kama kuna maji, mtu anaona tu ni rahisi tu, maji bombani, fungulia, oga, mwaga, nini nini, si ndio? Yapo. Lakini ukitaka kuona thamani ya maji, iangalie katika kipindi ambacho maji hayapo au maji hayatoshelezi au maji sio safi wala salama. Taona watu wanavyohangaika. Watoto matumbo, natamani mtoto aende shule, anaamka anakulilia tumbo linauma, kumbe ana typhoid. Kule wenzake wanasoma. Hizo zote ni gharama za kutokuwa na maji. Kwa hiyo lazima na ninyi kama wadau wetu mlijue hili kwa kina na mlieleze vizuri. Mlieleze vizuri ili wananchi wetu waweze kutambua, isiwe tu ile ya mtu analalamika maji bei kubwa, bei kubwa, lakini unalinganisha na nini? Unalinganisha na nini? Na je, maeneo mengine mbona tunaona mambo yetu yale, si ndio? Mambo yetu yale hata yakiongezeka 2000, 3000, hakuna mtu anayejali bwana. Anasema ongeza bwana, ongeza, ongeza, ongeza bwana, ongeza, hakuna naye. Lakini unalinganishaje yale mambo yetu yale, thamani ya yale mambo yetu, si ndio? Ambayo ukiyakosa wala hakuna anayekufa, si ndio? Hakuna anayekufa. Lakini maji ukiyakosa, vifo vitatokea, rasilimali watu ya taifa itaathirika, uchumi utaathirika, usalama wa nchi utaathirika, kila kitu kitaathirika. Kwa hiyo niwaombe wanahabari, Mlichukulie kama la kwenu. Isiwe lile swala mnapeleka tu kishabiki. Mlipeleke kama la kwenu, na nyinyi ni wasomi, mna weledi, mna maarifa ya kutosha. Jaribuni kulieleza ili liweze kupokelewa vizuri na wananchi wetu na watuunge mkono. Kwa sababu hizi ni huduma za kwao. Sisi tunafanya kusimamia tu kwa niaba ya serikali, lakini kimsingi hizi ni huduma za wananchi. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru kwa kuja, niko tayari kwa ufafanuzi. Asanteni sana.
Asante. Mkurugenzi, nina maswali mawili na nianze na ushauri kabla ya maswali. Kumekuwa na shida ya upotevu wa maji au mivujo hasa kwa eneo la Mbalizi. Sasa kuna baadhi ya wananchi wanalalamika kwamba wakitoa taarifa yale maji yanaenda kufungwa badala ya kudhibitiwa ili yaendelee kwenda kwa wananchi. Sasa nilikuwa nadhani kama si swala la wananchi wenyewe kununua viungo, basi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ihusike na hilo. Maswali mawili yafuatayo. Moja, katika malengo yenu, lengo namba 3 ni kuongeza idadi ya wananchi wanaopata maji. Swali langu ni kwamba wananchi wengi wanahitaji kupata maji majumbani, lakini hawapati kuelezwa gharama halisi za kuunganisha maji katika nyumba zao. Utakuta umeenda kwa mtumishi wa mamlaka, unauliza gharama, hilo swali linakwepwa sana. Unaambiwa tu ni 20%. 20% ya shilingi ngapi? Nani anajua 20%? Pili, kuna swala hili la uvujaji wa maji kama nilivyoshauri, lakini ninataka kufahamu nini uchanya wake na uhasi wake katika mivujo hii ya maji kwenu nyinyi mamlaka. Na ikikupendeza, naomba useme kwa sauti yako wananchi wasikie gharama za sasa za maunganisho ya maji pamoja na bili mpya. Asante.
Ya, nafikiri tuongee sana mama mengi, uliza mengi ni nani? Tuende kidogo kidogo. Ya, nitaanza na hili la mabomba yanapasuka, ndio? Watu wetu wanaenda wanafunga, alafu wakati mwingine wanaambia wananchi wakachangie pesa fulani kwa ajili ya
Shilingi 5,000.
5,000, naambia wachangie 5,000 ili kurekebisha, si ndio? Ya. Sasa nianze na utaratibu. Utaratibu wetu ni kwamba sisi tuna miundombinu ya maji mikubwa na midogo. Sasa kwenye mikubwa na midogo tunayo mabomba ambayo tunaita ni mabomba ya kihuduma. Ni mabomba madogo ya robo tatu. Sasa yale ndo yanapeleka huduma kwa wananchi, na ndio maana tunayaita ni mabomba ya kihuduma, service lines. Sasa bomba lile linaungwa kutoka kwenye bomba kubwa, sawa, alafu linamwendea mwananchi. Kabla hajamfikia mwananchi kule ndani kwenye nyumba yake, kuna sehemu tunafunga dira, na tunafunga dira ili tuweze sasa kupima maji yanayoenda kwa mwananchi. Sasa utaratibu na sera yetu, Mamlaka ya maji inahudumia mabomba yote hayo makubwa, lakini na haya yanayopeleka huduma kwa wananchi mpaka pale tunapofunga dira yetu. Kwa hiyo mpasuko wote ukitokea hapa katikati kabla ya mita, ni jukumu la mamlaka la kuhakikisha kwamba inarekebisha hilo eneo, sio jukumu la mwananchi, sio jukumu la mwananchi. Kwa hiyo niwaombe na ili mlifahamu, kwa sababu wakati mwingine wananchi wetu wanaingizwa sehemu tunasema mkenge, kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Kwa hiyo niwasaidie ili mlieleze bayana kwa wananchi kwamba ni wajibu wetu kufanya huo ukarabati. Sasa ukarabati ule una hatua.
Una hatua. Mtu wetu akipata taarifa kwamba sehemu fulani kuna mvujo, huwa kuna kitu cha kwanza tunakiita first aid, yaani ile hatua ya mwanzo. Na hatua yetu ya mwanzo huwa ni kukunja mpi. Mtu anafika pale anakuta maji mengi, bomba limepasuka, na ile ni bomba dogo ambalo unaweza ukalikunja, si ndio? Ukafunga hata na manati. Ile tunaita ni first aid. Na lengo la first aid ni kwamba tusiendelee kupoteza maji wakati tunaingia kwenye utaratibu wa kurudi ofisini, mchakato kuchukua viungio na mtu aende na pikipiki mpaka afike na nini, ni maji yanapotea. Kwa hiyo wakati mwingine tunakunja mpira na kufunga kama first aid. Baada ya hapo tuende sasa tukafanye marekebisho. Kwa hiyo sehemu ambapo mtaona mpira umekunjwa, msikione kwamba ni kitu cha ajabu. Sana sana si tunachotakiwa pamoja na kukunja mpira, twende haraka tuhakikishe kwamba ile bomba tunafanya nini? Tunalirekebisha na mwananchi anaendelea kupata huduma vizuri. Sijui kama nimeeleka kwenye ile la kwanza. La pili ulioligusa, labda kabla sijaenda huko niseme tu, tunapoongelea hivi vifaa vya kudhibiti mivujo ikiwemo kurekebisha mabomba, tunaongelea mipira, tunaongelea viungio. Sasa mipira, viungio ni fedha, ni fedha. Ukumbuke sasa hivi sisi tuna mtandao wa bomba hizi karibu sasa hivi unaenda karibu kwenye kilomita 900 na kitu. Sasa kilomita 900 na kitu, karibu natoka hapa mpaka Bukoba, mtandao wetu kwa urefu. Na mitandao mingine imelazwa ni ya zamani. Kwa hiyo mingine imesha choka. Kwa hiyo kupasuka kwa mabomba ni kitu cha kawaida katika bomba ambalo limeshachoka. Na kujenga ule uwezo sasa wa kununua hivi viungio, maana yake unatakiwa ujenge uwezo wa kifedha. Na ndio yale yale ambayo nilikuwa nayasema kwamba moja ya sababu ya kuomba mabadiliko ya bei ili tuweze kupata uwezo wa kifedha wa kununua viungio vya kutosha, mabomba ya kutosha, ili inapotokea mivujo kama hiyo tuweze kuifanyia kazi haraka sana. Kwa sababu tusipokuwa na uwezo ndo hayo, mtu anafunga anakuja huku viungio hatuna au hatuna vya kutosha, mivujo ni mingi, unakuta maji yanaendelea kupotea, si ndio? Na mwananchi anaendelea kuathirika kihuduma. Kwa hiyo tunaendelea kujenga uwezo ili tuhakikishe kwamba wakati wote tunakuwa na hivyo viungio kwenye store zetu, pakitokea hiyo mipasuko ya mabomba tunaihudumia haraka inavyowezekana. Nije kwenye swala la non-revenue water, maji yanayopotea na yana uhusiano gani na mambo ya kihuduma haya? Of course tunasema maji yanayopotea kitaalamu tunaita non-revenue water, ni maji ambayo hayakuletei mapato. Hiyo ndo athari namba moja. Yanapotea maji umeyazalisha, kwa maana kwamba maanake yamebeba madawa umeshatumia, yamebeba umeme, yamebeba mishahara ya watumishi, yamebeba kila kitu. Halafu baadaye yanapotea, hayaleti mapato. Kwa hiyo athari namba moja ndo hiyo, kwamba unakosa mapato ambayo ulistahili kuyapata wakati tayari hayo maji yameshabeba gharama. Lakini athari nyingine ni kwamba hayo maji yanayopotea manake nini? Manake hayamfikii mwananchi ili aweze kuenjoy ile tija yake. Hapa nimetoka kuongea kwamba uwezo wetu wa sasa wa kuzalisha maji ni lita milioni 66.5. Mahitaji lita milioni 90. Kwa hiyo maji tunayo machache. Sasa unapokuwa na maji machache, hujafikia mahitaji ya wananchi na mengine unamwaga, athari namba mbili ni kwamba unazidi kuhatarisha huduma kwa wananchi. Kwa wananchi maji yanazidi kuwa machache, kwa hiyo wananchi wanazidi kuhangaika. Lakini athari nyingine ya maji haya yanayopotea, tukumbuke yanakuwa yameisha tumia miundombinu ya kuyasukuma. Kwa hiyo wewe unapokuwa umewasha pampu upeleke maji kwa wananchi, matokeo yake umewasha pampu inaenda kumwaga maji. Maana yake ni nini? Maana yake hata hiyo miundombinu pampu yenyewe inafanya kazi ya bure. Kwa hiyo ambapo ingetumia masaa mawili Sawa, kufikisha maji kwa wananchi vizuri itatumia masaa 8 kwa sababu mengine yanapotea. Matokeo yake hata maisha yenyewe ya pampu yanaenda kuathirika. Pampu ambayo ingeweza kukaa miaka labda tuseme 10, ikifikia miaka 5 kwa sababu imefanya kazi kupindukia, utakuta imeharibika, tunaingia kwenye gharama nyingine za kuweza kununua pampu nyingine. Lakini athari nyingine ni kwamba bomba lililopasuka ambalo linapitisha maji yanamwagika, si ndio? Lina riski pia ya kuingiza uchafu ndani ya bomba. Kwa hiyo maana yake uchafu wa nje ukikutana na bomba ambalo limepasuka, unaweza ukaingia ndani, maji yetu yakaathirika kwa maana ya ubora, kama vimelea vya magonjwa na vyenyewe vikaingia mle ndani, mwishowe mlaji wa mwisho anaenda kupata maji ambayo sio safi wala salama. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni nini? Athari ni nyingi. Na ndio maana hata kupitia kwenye maongezi yetu haya na nyie mlijue athari mbaya zinazotokana na kupasuka kwa mabomba, ili wananchi muwaeleze vizuri. Mwananchi, kwa sababu hizi ni huduma zetu, anayeona bomba limepasuka tuweze kupeana taarifa. Sisi tuko watumishi 200 hapa, si ndio? Haiwezekani watumishi 200 wakaweza kutembelea mtandao wa kilomita karibu 1000. Haiwezekani. Kwa hiyo tunategemea sana jamii inayotuzunguka kwanza ipate uelewa wa muhimu wa kutoa taarifa za maji yanayovuja, mivujo na hata na wezi wa maji. Kwa sababu pia na wezi wa maji wanachofanya ndio hicho, wanaingilia miundombinu, anakata miundombinu na maji mengine yanamwagika, si ndio? Kwa hiyo tuweze kupata taarifa za miundombinu ambayo inamwaga maji, miundombinu ambayo inahujumiwa, wezi wa maji wenyewe, ili wote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunadhibiti maji yanayopotea na hatimaye tunaongeza uwezo wa mamlaka wa kuweza kutoa huduma. Sasa la tatu ni la mambo ya maunganisho mapya. Unakuta hajui kwamba hizi bei ziko zikoje. Bei ziko zikoje. Sasa kitu ambacho ningeshauri sisi kama moja ya wadau ni vizuri tukapata haya maarifa. Kwa sababu tukipata maarifa haya inakuwa ni jambo jema, kwa sababu mnakuwa mmewezeshwa na nyinyi mnaweza mkawezesha na wengine, kwa maana ya kuwapatia maarifa. Sasa bei za maunganisho mapya mpaka sasa hivi mfumo tulionao zinaenda kwa asilimia. Zinaenda kwa asilimia. Na hizi bei naweza nikasema zipo za aina mbili. Bei ya kwanza inaitwa ada ya maunganisho mapya. Ada ya maunganisho mapya. Kwa sasa hivi, huko nyuma tulikuwa tunatoza asilimia 20 na asilimia 20 ya gharama za vifaa na kuchimba mtaro. Si mtu amekuja kuomba maji, watu wetu wanaenda wanafanya survey, wanajua gharama za vifaa vinavyotakiwa ili mwananchi aweze kuunga maji, kwa maana ya kuchimba mtaro, kwa maana ya mabomba, kwa maana ya viungio. Sawa. Sei gharama hizo zimekuwa 100,000. Kwa sababu zinatofautiana. Na zinatofautiana kwa sababu gani? Zinatofautiana kulingana na urefu, sawa? Mwananchi anayeenda kupata huduma kutoka kwenye ile bomba tutakayomchukulia kuna urefu kiasi gani. Sasa nyumba zinatofautiana. Mwingine unaweza kukuta yuko kwenye mita 5, mwingine yuko kwenye mita 20, mwingine mita 40, unaona? Kwa hiyo gharama zinatofautiana kwa sababu kuna kuchimba mtaro, urefu inategemea, bomba litakalolaza urefu inategemea, sawa? Lakini pia na viungio na vyenyewe vinatofautiana. Mwananchi unayemuunga kwenye bomba la nchi 2 ili apate huduma tofauti na mwananchi unayemuunga kwenye bomba la nchi 4. Sio kama mnanielewa? Viungo vya bomba la nchi 4 ni vikubwa zaidi kuliko viungo vya bomba la nchi 2. Lakini tukishazipata sasa hizo gharama hizo, 20% yake ndo ada ya maunganisho mapya. Kwa hiyo kama ni 100,000, 20% yake si 20,000. Hiyo ndo ada. Lakini ada ile ina kazi gani? Kwa sababu mwananchi anatakiwa ilipe kwa mamlaka, si ndio? Ina kazi gani? Ina kazi, tukumbuke, Mwananchi akishaomba maji, si ndio? Mtaalamu anaenda kufanya survey, lakini anaendaje? Sio kwamba anaenda kwa mguu. Anaenda kama ni pikipiki ameweka mafuta, si ndio? Anaenda kule kupima na kurudisha na kuchakata, sawa, na kutoa hayo makisio kwa maana ya stationery zake, mambo yote yanayohusiana na hayo ndo 20,000 inaenda kugharamia. Sasa gharama ya pili ndo hii niliyoisema ya kununua bomba, sawa, kuchimba mtaro, kununua viungio ambayo ndo 100,000 kwa mfano. Sasa mfumo tuliokuwa nao ambao na wenyewe ni mfumo tunaenda kuubadilisha na ni vizuri mkalielewa. Ilikuwa ni kwamba mwananchi akishapewa hizo gharama 100,000, sawa, sisi tulikuwa tunamwambia makadirio yetu ya kitaalamu ni 100,000, lakini mtaro unaenda kachimbe mwenye, si tutakusimamia, tutakuja tutauangalia kama uko kwenye viwango sawa, utakuwa umemali. Yeye anaenda kuchukua vibarua anakojua, anachimba mtaro. Bomba tunaambia nenda kanunue mwenye, viungio vinavyotakiwa nenda kanunue mwenyewe. Ukishakamilisha njoo tuambie kwamba nina viungo, nina mabomba, mtaro nimesha chi. Sisi tutakuja sasa, sawa, tutakuja kuhakikisha kwamba sasa tunakusimamia, maji yanaungwa na yanaungwa vizuri. Sasa pia kwenda kusimamia hilo linagharimiwa na ada ya ile ada niliyosema ya 20,000. Lakini kwa mujibu wa sheria ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 inatuelekeza sisi mamlaka za maji kwamba shughuli yote ya maunganisho mapya lazima tuisimamie sisi. Na imeenda mbali ikasema kwamba mwananchi anayetaka kuungiwa huduma ya maji na usafi wa mazingira akishafanyiwa yale makadirio ya bei 100,000, ile 100,000 anatakiwa kuilipa kwa mamlaka. Akishailipa na ile 20,000 ya ada ya maunganisho, jumla 120,000, mamlaka sasa ina wajibu wa kuhakikisha kwamba inaenda inamuunganishia mwananchi huduma ya maji na usafi wa mazingira. Lengo lake ni nini? Sisi hapa, hii ni taasisi sawa, yenye wataalamu, wenye maarifa, wenye weledi, wenye stadi, sawa, na mambo yanayohusiana na maji. Na mambo yanayohusiana na maji ni pamoja na mabomba, viungio, mitaro na namna ya kuunga yale maji. Sasa haiwezekani ukachukua hiyo dhamana ukaipeleka kwa mtu ambaye hana maarifa, sawa, hana stadi, hana weledi wa kuyafanya hayo. Matokeo yake ni nini? Tumekuwa tukiona mwananchi anamwambia nenda kanunue bomba. Yeye akifika dukani anamwambia nimekuja kununua bomba, bomba aina gani? La robo tatu, la mpira, nimekuja kununua mpira. Tena anasema nakuja kununua mpira, si ndio? Sasa mfanyabiashara anamwambia ninayo shilingi 10,000, ninayo shilingi 5,000. Sasa mwananchi wa kawaida sasa ataenda kwenye kitu ambacho ni rahisi, atasema nipe wa 5,000. Kumbe wa 5,000 ule ni substandard. Madhara yake ni makubwa, madhara yake yanaenda kwenye lile ulikuwa unalisema la upotevu wa maji, kwa sababu mkumbuke nimeshasema si tunahudumia mpaka kwenye mita. Maana yake tunaenda kuhudumia pia na mpira ambao ni substandard ambao umenunuliwa na mwananchi. Matokeo yake tumekuwa tukipoteza maji sana, non revenue water inapanda, gharama zinapanda, na mwisho wa safari hizi gharama zinapokuwa kubwa hizi na non revenue water ikapanda, anayeenda kuumia ni mwananchi. Kwa hiyo kuanzia Julai ya mwaka huu, mwaka mpya wa fedha unaoanza, tunaenda kujiendesha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mwananchi akishafanywa makadirio ya maunganisho mapya atakuwa analipa ada sawa ya maunganisho mapya ambayo kwa bei za sasa wameistandardize, hatuendi kwa asilimia tena. Kwa sasa hivi ni 26,000. Kwa hiyo regardless mwananchi ana umbali kiasi gani, atakuwa analipa ada ya maunganisho ya shilingi 26,000 peke yake.
Lakini pia atakuwa analipa na gharama hizi nyingine za kununua mpira na kuchimba mtaro. Hizo gharama zote hizo atakuwa anazilipa kwa mamlaka, na mamlaka ikishapokea pesa zake ndani ya siku 14 tutakuwa tunahakikisha kwamba mwananchi anapata huduma ya maji. Huo ndo utaratibu wa kisheria na ndo utaratibu ambao tunaenda kwenda nao. Kwanza itatusaidia kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, lakini la pili itatusaidia kupunguza kiwango cha maji yanayopotea kutokana na wananchi kununua vifaa ambavyo ni substandard. Nafikiri maswali yako nimemaliza.